Welcome back again because hapa hivi lazima tujibu mtu kwa ukweli na lazima tukwambie ukweli wewe to Watchdog. Mimi sikufichi. Maana umekuwa ukisema Pastor Show whatever people ambao, lakini pale umefika it has come to end.
Ni ukweli.
Wewe umefika pale hatuwezi kupembeleza tena. You are a man, sumiti wanaume wengine.
Ni ukweli na anabehave kama mtu ananyesha.
Mbona upige mdomo kama mwanamke? Unanyesha ndugu yangu. Acha ujinga bana. Kama unanyesha ndio kanyesha huko kwenu shago. Kama umekosa content, tafuta content.
Unajua mimi hata kitu inanishangaza bro ni hii. Hii video. Hii.
Waweke pale.
The video hii.
Senior Dave sidhani kama anafanya hizo vitu za uganga.
The guy anasema ati hii ilikuwa selfie.
Self gani?
Na by the way mkiangalia hiyo video mnaona hadi na rotate. Unajua mimi nashindwa na these viewers hao fans wake.
Eh?
Video yenyewe hadi mnaona vizuri mtu ana dance ina camera ina rotate, mnasema ni selfie na mnaamini.
Hawa ana
That video ni mimi nilikuwa naichukua by the way. The video mkiona hapo Oigo akidance.
Oh, you gonna dance?
Unaona?
Diosh.
That the video mnaona hata ndio nani Watchdog and nani Truke ana dance nini.
Eh.
By the that day tulikuwa tumeenda birthday.
Ya mtoto.
Exactly.
Wanasema tunachangisha hiyo birthday ya mtoto.
Nimesikia akisema ati yako ka billboard iko hapo ati ni hospital bill.
Eh? Wo nani mgonjwa?
By the way si hospital bill. Ndio nashindwa.
We kama ni mgonjwa ndugu yangu, enda upimwe akili. Sisi hakuna mtu wako mgonjwa. Sisi tuko na afya.
Exactly.
Eh? Mtu mwenye ni mgonjwa ni kama wewe, suruali wewe.
By the way, unajua watu mimi nashindwa. Sasa hivi anasema ati Pastor Show sija kuna kitambi. Bro, bro.
Hana, hana.
Huoni jamaa yako na pesa anakula pesa yake.
Hana, hata zetu zinakuja. Zetu ndio zinakuja. Stupid.
Na acha nikuambie, by the way unajua anasemanga bidii ya mwanaume ni nini?
Kwenda. Kitambi.
Exactly.
Na huyu anasema nini baba?
Eh?
Yako na
Haya, sikia kitu anaongea.
So Pastor Show akisema ati alikasirika juu ya mtoi, mtoto hana hatia, mtoto nani ametaja mtoto?
si ni wewe?
Sasa huo mtu kama huyu by the way, mtu kama huyu reasoning yake kitu ya kwanza iko aje?
Si ni wewe?
Very zero.
Ni kama ana mtoto, afite peni ya mtoto.
Very zero. Unaona? Unajua hata yes, hatufai kuongelea mtoto, hatukatai.
Si ni ukweli?
It's true by the way. A kid is very innocent, si ndio bro?
Innocent kabisa.
Na sisi Pastor Show hakuna mali tumeita mtoto.
Wapi?
Kenye Pastor Show alijaribu kumaanisha kwa that video yenye walikuwa na use ni kwa hiyo video mali tulikuwa birthday ya nani?
Ya mtoto.
Mtoto wa Brighton.
Na tukaenda huko kusupport Brighton.
Exactly.
We did not go there because of mchangisho.
Na anasema tunachangisha bro. Unasema uko na ka evidence.
Ka evidence. Ati kama uko na ka evidence, stupid.
Mbona usilete evidence ya Pastor Show mwenye amewahi mtumia pesa?
Hivyo.
Ukuje utupigie mdomo nayo.
Hata sisi hatukuogopi, hata sisi hatuko mbali na wewe, tuko karibu na wewe.
Nimesikia umesema uko Kahawa Sukari.
Congratulations, we are there. Tuliama.
Unajua watu wanakaa Kahawa Sukari wanakaa aje wadau? Kahawa Sukari bado ni estate ya kukaa siku hizi.
Hata ndio shida. Tulikuwa tunaishi hapo tukahama.
And you are very confident. Ako very confident.
Unajua kitu inamshangaza ni hii, ile kitanda ya 250,000 ya Stano. Hiyo kitanda alinunua 250,000 cash. Wewe una per month unapata hiyo 250,000.
Na achangishi.
Hakuna mtu ashaiomba pesa.
Na hata kama anaweza taka hizi taka pesa yako.
Eh? Ah, niambie, nyumba nakaa yenyewe it's worth millions.
Ajana na yeye anakanga sijui kwa kitu kingine.
Kitu ameweka chandarua kutoka nyuma ya nyumba.
But anyway, it's God plans.
Eh? Unaweka chandarua kutoka nyuma ya nyumba. Mimi umenipata ndugu yangu. Mimi am not fearing. Mimi si wale wanaokuja kuna kupembeleza hapa.
By the way, Igo unajua alikuwa anasema aje?
Eh?
Nilikuwa nasikia akisema ati Pastor Show hawezi kusupport. So hiyo video, by the way alikuwa anasema ati hiyo video ulipost uliiba.
Niliiba wapi?
Ndio nataka tumwambie hiyo video hata ni Pastor Show iliamua tuweke kwa channel yako.
Si ndio hiyo?
Sasa yeye analia hapa ati mkiangalia hiyo video ilikuwa selfie.
Selfie, selfie stupid.
Ilikuwa selfie. Bro, kama hujui kitu acha kuongea kama mama kona mimba.
Eh? Wacha perere ya mwanamke.
Hizo ni vitu za wanaume wa ghetto ndo maboi wa ghetto ndo wanaongeanga hivyo.
Eh.
Be a grown up guy. Mimi nakuangalia naona uko na kichwa kubwa kumbe akili hakuna.
Hakuna hata nywele unaona ako nayo ama ni matako ya kuku. Wacha ujinga bana wewe ndugu yangu.
Alafu mafans wa Watchdog.
Waambie ukweli.
Msikuwa wajinga.
Waambie akuje kwetu.
Unaona?
Sasa nasikia mnasema ati tulikuwa tuna script Baba Frank. Mimi niko na swali ya kuuliza. Iwe script, iwe si script.
Do you watch?
Na tushai force nani kuwatch?
Hakuna.
Kuna mtu tunamshikianga bunduki tunamwambia, "We bro, lazima watch."
Lazima.
Iko.
Hakuna.
We don't hata ikuforce. Hata wai.
Na hata tukiuliza hapa hivi wana fans wetu wenye wana watch hii kitu, ni mtu mgani ashaiona tukiscript? Hata kumbuka wakati wa Jack tuliita hadi mafans wenyewe.
Exactly.
Wakati wa Jack walikuwa wakati anachagua bibi, tuliita mafans.
Exactly. By the way, I can remember.
Tuliita mafans wakuje wa Jack wachague. No one alipita mtihani.
Exactly.
Waulize kama tuli script. Waulize.
Haiwezi hata kuwa amezaliwa kwa industry.
Au uko umezaliwa ndugu yangu.
Hiyo ni wajuzi.
Waulize, tuliita mafans wetu wakuje kwa show.
Exactly.
Si ndio?
So, si hata kitu tunakuambia bro. Wewe Pastor Show unaona hapo. That guy una time unalala. That guy ndiye anaamuka.
Imagine.
Achana na respect that man. Na sisi kama maboys wake tunakuambia respect Pastor Show. Na uachane naye kabisa.
Kabisa.
Achana na Stano. Awe na kitambi ni yake.
Ni yake.
Jamaa anakula pesa yake.
Mwambie huwa hatulali.
Ajue hata ajue mali venyewe kitambi imejengwa.
Hatulali ndugu yangu. Hatulali. Tunaamuka, hakuna kulala, ni hata saa hivi tunaongea hivi hivi. We have a transport to go. Tuko na mahali pa kuenda.
Ah, sisi ni watu wenye
Wacha ujinga bana. Tuite hapo kwa askari, nikuje tuonane face to face.
Alafu sisi ni watu bro, maskini ndiye anakuanga na kiburi kama hizo. Tafuta pesa.
Kama unajua unajua kuna fan mmoja alimjibu vizuri sana, akamwambia kitu vizuri.
Tafuta pesa uache kierere.
Stana analalia kitanda ya 250,000.
Exactly. By then niliona.
Swali alimwambia 250,000 na huko hapo na kimdomo na chapa chapa.
Ala kuna mwingine amemwambia, sasa anapiga mdomo lakini wote wana drive.
They have their own car.
By the way, ukiangalia this guy ni sijui ni reasoning, sijui alienda shule gani, sijui ni shule alienda ama sijui ni wapi alienda by the way.
Iko low.
Cause anaongelea True K, si atu, mi sijui kama True K alichangisha ama kuchangisha. Though anamuongelelea the guy ako na gari. Niliona aliongelea comrade, the guy ana drive.
Ako na Mercedes.
Saa hii naona anaongelea Pastor Show. We have our car bro.
Ako na gari. Kwanza ni four wheel.
Unaelewa?
Uliza watu wakwambie.
Wewe onyesha yako.
Toa yako bana kama uko na katuktuk.
Onyesha hata tuktuk.
Acha mchezo bana.
Onyesha hata tuktuk, si ndio?
Huyu mtu amefika pahali anafanya mazi.
Ne? Alafu unajua kitu ingine bro, this is offensive. Usianze vita yenye utamaliza.
Hauwezi maliza ndugu yangu.
Sawa?
Hauwezi.
Usianze vita utamaliza.
Nje tukwambie, unajua alikuwa anatizia watu anaambia kina True K hati tutakushtaki tutaenda kotini.
Yeah. Yeah.
Tuende. Kwanza mimi niko hapo. Namba nipeleke.
Exactly.
Tupeleke tuone hiyo kesi. Do you have a lawyer? Look for a lawyer. Stupid.
Unaona bro, sisi tunakuambia tu for free.
Yani for free.
Na by the way video hata tumechukua ka our boss hawajui.
Hayuko.
Stana hajui kama tumechukua hii video. Na tunaichukua tukikuambia bro, respect Pastor Show.
Respect it so much.
Achana huo mwanaume.
Pale ametoka na pale amefika ni kwa neema.
Exactly. Ajui amepitia, ajui Pastor Show amepitia wapi ndiye afike hapo mahali yako.
Tena kile kitu amesikia amesema tunadanganya kwa jina la Mungu. Kwanza tumeokoka. Tumeokoka, tunapenda Yesu. Na kanisa ni kila Sunday.
Exactly.
Tunaenda kanisa kuombea hii yenye kitu tunafanya, maana tunapitia shida mingi, lazima tuiombee.
Alafu kitu ingine, yeye anatujaja aje na ati tunadanganya kwa yeye anajuaje tunadanganya kwa jina ya Mungu?
Mgani?
Kwani yeye ndio Mungu?
Mungu wake ni mgani? Mungu wake angekuwa amemsaidia anunue kitanda ya 250,000, hata ya 4K yuko na kitanda ya 4K. Stupid.
Jamaa, huyu jamaa ni shida. Unajua kenye mimi by the way najuanga. Unaona bro, shida ni kitu mbaya.
Shida nani kitu mbaya.
Ukiwa na shida unaweza kuwa na, yani sijui nini naweza semaje. Yani you can do anything.
You can.
By the way unajua hata mwizi kuwa mwizi sikuwangi kupenda kwake.
Si kupenda kwake.
Ni shida. Conman kukuwa conman si kupenda kwake.
Siku. Na alafu unajua kuna kitu kimoja tunafaa tujiulize.
Unaelewa?
Con man, hata serikali yenyewe. Serikali yenyewe tunaishi, ndugu yangu.
Eh?
Tuliambiwa tutajengewa kila kitu.
Exactly. But I love by the way in this world lazima uishi na uongo bro.
Iko wapi? Na Mungu anasema hapendi watu wajinga.
Exactly.
That's the Bible says. Anasema hapendi watu wajinga. Anapenda watu wako na akili na wanatumia akili yao kupata kakitu kwa mkono ndio wakule.
Ndio hiyo. Mungu anabariki kazi ya mkono yako bro. So weka kazi yako ni kupiga mdomo.
Kama mwanamke wewe piga.
Unapiga mdomo bro.
Wewe piga.
Si hatusemi uache.
Wewe endelea.
By the way, you have a talent. You have that is Yeah, bado. Ah, utasema aje bro?
Ako na talent.
You have a talent bro.
Ako talented so much.
Yenye ingekuwa kuna nomination bro, by the way.
Tungekupea kwa ya wamama No, ya women rep.
Kungekuwa kuna nomination bro, huyu jamaa.
Women rep na ungepata.
Ah, this guy.
Women rep na angepata.
Ingekuwa kuna, mimi nasema ingekuwa sahii kuna ama kutokea conference ya wanaume wanapiga mdomo kama wamama.
Hivyo. You have it.
This guy.
Number one. This year you have won the champions of women rep.
Kabisa.
That's yours.
Kabisa.
Na kitu ya kwanza nataka nikufunze. Pastor Show mwachane na yeye. Maana itakupeleka vibaya ndugu yangu. Mimi nikwambie si watu wanatisia tisia hivi maisha. Na kama kuna mtu asaitumia pesa hata shilingi moja, sema.
Aseme. Na naonanga akikuja na tu evidence.
Anatoa evidence. Ako na message ametuma.
Alafu niliona kitu kingine ati amepost sijui yuzi. Unajua mtu anafaa kuchunguza kwanza.
Si ndio?
Unaona? Si ati mimi hata sitaki kujua venye yeye yuzi walikuwa aje. Though ndio dem atume pesa, bro, watu si wajinga. Ndio mtu atume 20,000. Nini ilikuwa? Deal gani ilikuwa ndio pesa itumwe?
Na hiyo 20,000 umeona amemuonyesha ametuma.
Though ametuonyesha message, akatuonyesha ni sijui nini karaoke. Unaona? Yes, ametuonyesha message. Though kitu tunafaa kujiuliza, yes, pesa ilitumwa, hatukatai. Though nini ilikuwa inafanya Pesa itumwe?
atume? Sababu zake ni gani?
Maybe watu walikuwa na biashara.
Biashara zao huwezi ingilia.
Exactly.
Unaona? Kama 2K na biashara za watu wengine huwezi ingilia.
Si hatuwezi jua.
Sisi na biashara, tuko na biashara mingi tunafanya.
We have a business by the way.
Hatufanyangi hiyo peke yake ndugu yangu. Unajua wewe una on YouTube.
Aja na niliona hadi anachangisha hadi kwenda hapa Uganda.
Ati unachangisha kwa Uganda. Usaisikia? Sisi tuna travel.
Uganda.
Hata tuna
That's why nakwambia umaskini.
ni mbaya. Bana, wewe unachangisha ni $10, $2. Wacha nikwambie ukweli. Pastor Show hakuna siku hizi changisha nasema nenda pahali.
Hakuna.
Watu wetu hapa hivi wenye tunapigana nao hapa hivi wanakujanga. Wengine wanapatanga shida.
Exactly.
Hakuna mtu tena pia tuchangie pesa sababu ya watu.
Hakuna.
Sisi wenyewe tuna uwezo wa kuingia kwa mfuko na tuwape.
Exactly.
Si ni kweli?
Exactly.
Maana nyinyi ma viewers wetu wa peke yake wanatupenda. Na walikwambia True Watchdog kuwa Pastor Show haijawahi changisha.
Haijawahi na haitawahi.
Na haitawahi.
Exactly.
Unaona?
Haitawahi.
Eh?
Na kitu kingine by the way, kwa au viewers wako, nimeona wanaongea vibaya sana. Wanaongea kama watu wenye sijui matako ya nini. I'm sorry to say that.
Kufi huko.
Though waambie your viewers na kutuma kwao. Waambie Pastor Show huwa hatutaki hata watu watch au viewers wako. Hatuja force mtu kutuwatch.
Wacha tukae hivyo.
Iwe kipindi, iwe si kipindi.
Tuna vile.
Kama hutaki kuwatch, wacha.
Hebu mwambie.
Bundle zako itusaidie by the way.
Vanilla yenyewe. We use more than 250,000.
By the way, alikuwa anasema ati tunachangisha. Project iko nje. Project imetoka.
Nani tumechangisha?
Iko ready kwa YouTube. Mmeona? Mafans bado kumbavu wengine unapata inasema ati tulikuwa tumeenda uchawi kwa kama.
Tumekuroga kumbavu hii. Tumekuroga.
Ati By the way, nilisikia kitu akisema Nilisikia akisema ati wachawi huko na vitambi.
Nitafute. Mimi ni Mkisii.
Bro, hiyo na wachawi na vitambi.
Mchawi. Mimi ni Mkisii. Na nishaona mchawi akitoka mbio keuti usiku.
Ndio najua watu wanajua wachawi.
Bana, mchawi ako na marathon. Bana kama acha nisitumie mtu yote.
Mchawi.
Ana mchawi anatoka keuti.
Wape example na Embarambamba.
Embarambamba. Angalia Embarambamba. Huyo na yeye.
Eh?
Mjaribu kumfikia juu ya kupanda miti.
By the way, there is a story walikuwa anasema Embarambamba wazazi wake sijui shosho yake sijui nani alikuwa mchawi. Kuna story ilikuwa hivyo though we are not sure.
Si hatujui.
Si hatujui. Kuna story ilikuwa hivyo. Though angalia the type of the mchawi.
The mchawi.
Wachawi wote hautaipata. Ukipata mchawi kuna kitambi, huo si mchawi.
Haya. Haja niwapee historia. Mimi nimelelewa Kisii na nimeishi Kisii kama kuna Wakisii hapa waambie ukweli. Stano hata akitaka kuwa mchawi hawezi.
Hawezi.
Hawezi. Na wachawi ndugu yangu ndio wanatokanga ni wenye kimbia marathon. Halafu yeye nikwambie kitu moja, mchawi hakuna siku mchawi atasema mimi ni mchawi.
Hakuna.
Hakuna. Mimi hata na mimi na huyu ndugu, mimi na ndugu yangu tumekaa hapa, haisema mimi ni mchawi, mimi ni mwizi.
Hakuna. By the way, hawezi sema. Hakuna.
Hakuna siku. Na mchawi na mwizi haizi kaanisha.
Hawezi.
Damu yake itakataa.
Na hata bado mchawi na pasta hawezi kanisha.
Hawezi.
So ndio nakufunza leo. Watchdog, wachawi wako. Na mimi nimelewa na wachawi huko Kisii. So siogopi kitu yoyote. Babu zetu wako ushago. Na tunaamini wachawi wako sasa hawayuko. Tukienda Kisii tuseme wewe watchdog kula nyasi utakula.
Utakula, by the way.
Utashiba juu ya kutufanyia ujinga kama hizi.
Though sisi ni watu tumeokoka, Watchdog.
Tunapenda Yesu.
Sisi ni watu hatuna ubaya, bro. Sisi tunaye kitu tulikuwa tunataka kukuambia, wachana na Pastor Show.
Sasa That's all.
Please. Unasikia tumetumia the word please. Wachana na Pastor Show.
Na tumebeg. Please.
Endo deal na kina True K yuko.
Achana na sisi.
Akina True K hatakuuliza, akina Yuzi huko hatakuuliza.
Lakini sisi we humble ourselves.
Achana na Pastor Show.
Wachana hata sivyo, leave alone with the content creators online.
Exactly.
Leave alone with them.
Tafuta, unasema ni kipindi.
Tafuta content, Tafuta yako, ndugu yangu.
Wewe piga kipindi yako. Piga tu kipindi yako, hata kuuliza.
Na hii kiisha sasa tafuta wapi?
Hatutamuuliza. Apige tu kipindi yake,
Unajua kitu moja nafikiria ni Pastor Show inatiberi tu naona na ikifungwa tunaenda home.
Si hivyo ni anajua.
Ndugu yangu.
Ndio maana nimekwambia shida ya umaskini.
Hawa watu wamejipanga.
Umaskini inaweza fanya ukuwe kitu mbaya.
Mimi kikupeleka house tour ya nyumba yangu natoka mbio. Huyo ni Pastor Show alikuonyesha na sasa hujaona vile ametupanga.
Achana huyo.
Hujaona vile ametupanga.
Na yeye atuonyesha ni nani analisha nani.
Hebu tuonyeshe yako house tour, tupeleke house tour yako.
Hata amesaidia vijana wangapi hapo?
Wangapi ama ni kuharibu anaharibu.
Huyu.
Vijana wadogo wakiinuka, wewe unaangusha.
So before aongee anafaa ku, that's why nimesema sijui shule alienda juu ingekuwa na nikaa shule nikaa Watchdog shule alikuwa ni wale watu wa backbenchers.
Stupid. Wana wanachungulia class, wanarudi nyuma.
Ni kama wale watu wenye walikuwa very cheeky guys.
Wanafukuzwa school fees, wao walikuwa nyuma ni kushika wasichana.
By the way, By the way, those characters zake ni wale watu wa story pepe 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 pepe.
Kudandia mademu. Ni hizo. Kitu ya kwanza anachangaza, anasema tunachangisha. Kati yako na sisi nani anachangisha? Wewe unatumia ma content creators wenye wamepiga show online kutumia jina lao ndio upate pesa. Kutafuta subscribers wao ndio upate wewe pesa. Wachana na hao watu, ndugu yangu.
Alafu unajua bado naona tunaweza mblame sana. Na maybe akili ndio iko sawa. Maybe akili imesaga.
Enda nini? Enda Mathare. Sasa
Unajua akili kusaga si kupenda kwako, bro.
Lakini madhara iko. Mimi tunaongelea madhara iko. Wewe ukiona mtu anaweka hadi maneti ma nini za vita huko nyuma ameweka maleso za Masai shit. Huyo ni mtu ako na akili.
Lakini jamaa, by the way unaona siku hizi hata alienda akajificha, siku hizi apigi kwa maground wenyewe. Juu anajua vitu anafanya si poa.
Si poa.
Hata yeye anajua deeply kwa nini yake.
Wakuu, acha tupatane.
Tupatane, nimesikia ati ataachilia episode nyingine. Sasa acha tungoje.
We are waiting for that before uachilie yangu, pokea yangu kwanza. Tutakujibu kwa kila moja, kila moja unaachilia.
By the way, hebu mjibu kwanza ile video. Mwambie hii kwa selfie. Uko ni kitu au hukuchukua kuiba, ni kitu ilikuwa inajulikana.
Bana, nikuonyesha ziko kwa simu karibu zote. Iko kwa yako, iko kwa Ziko, hiyo video ziko.
Sijui ziko hapa, by the way, those BTS. Ilikuwa ni project. By the way that hapo kwa magrave yenye mliona ilikuwa ni project ya Vanilla.
Selfie nilichukua juu nilikuwa nimeshikilia kitu.
Exact sound.
Nimekuwa nimeshikilia sound, so singeachilia sound. Na so lazima ningeshika hivi.
Tuwaonyeshe ndio kama wapate content.
Nitakuwekea hapa. Unaona hapa? Nitaiweka uione.
Juu by the way ungefanya hivyo angepata content.
Angepata.
Sasa ilibidi tufanye hivyo ndio kumbafuka ipate content.
Wewe ni nyagozie stupid.